Haya, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tunaambiwa chama cha watu wenye ualbino Tanzania kimeshauri mamlaka husika na cha takwimu nchini kubuni utaratibu mwingine wa upatikanaji wa takwimu sahihi za watu wenye ualbino utakaowezesha serikali kuwafikia wote na kupata huduma stahiki, ikiwemo ile huduma ya kinga na tiba ya saratani ya ngozi ambayo huchangia kusababisha vifo vingi vya watu wenye albinism katika umri mdogo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uelewa juu ya ualbino ambayo kilele chake ni Juni 13 mwaka huu, mwenyekiti wa chama hicho nchini Nemes Temba amedai kuwa utaratibu wa takwimu uliopo kwa sasa una changamoto mbalimbali na haukidhi matakwa ya uhitaji wa msingi kwa watu wenye ualbino na kaya zao, ikiwemo takwimu zenye upatikanaji wa elimu, ajira na hali ya uchumi.
Tunatarajia kupitia maadhimisho haya Ofisi ya Taifa ya Takwimu itaweka utaratibu wa ukusanyaji takwimu endelevu, uchambuzi, upatikanaji kwa wadau, hususan serikali ambayo sasa tunatoa mwamko mkubwa katika ngazi mbalimbali kupanga na kuweka bajeti mahitaji ya watu wenye ualbino kuanzia ngazi za halmashauri.
Kuhusu kupungua ama kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, mwenyekiti huyo anaelezea.
Kusema vitendo vya ukatili vimepungua kwa mujibu wa takwimu, ni kweli vimepungua kwa kiwango fulani, ukilinganisha na miaka iliyopita kuanzia mwaka 2007 mpaka kuja 2010, vitendo vilikuwa ni vingi vya ukatili, mauaji na unyanyasaji. Vitendo hivi vimepungua angalau kwa asilimia kadhaa, lakini haimaanishi kwamba tumekaa kimya kwa maana ya kutotoa matamko. Pengine matamko naweza nikasema yako ya aina mbalimbali.
Njia zinazotumika kwa sasa, wale wanaoendesha huu ukatili, huenda njia ikabadilika kutokana na kwamba labda serikali na wadau mbalimbali au wananchi wamekuwa na uelewa. Huenda mambo haya yanafanyika underground. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kila ambacho tunachokiweza, ni pamoja na kuifikia jamii.
Maadhimisho ya kilele cha siku ya kimataifa ya uelewa juu ya ualbino kitaifa yanatarajiwa kufanyika mkoani Dodoma, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.